Siku ya jana tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2025 ziliibuka taarifa mpya na mbaya sana kumhusu Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye kwa sasa yupo gerezani akikabiliwa na mashtaka mawili likiwamo shtaka kubwa kabisa la uhaini ambalo halina dhamana na hivyo kumfanya aendelee kusota rumande mpaka pale itakapojulikana. Taarifa hizi mpya na mbaya kumhusu Tundu Lissu ziliibuka siku ya tarehe 2 mwezi huu wa 7 2025, zilikuwa zikidai kwamba Tundu Lissu kuna wasiwasi mkubwa wa kupewa sumu, ambapo unafahamu ya kwamba sumu ni kitu kibaya na inaweza kusababisha kupoteza uhai wa mlengwa. Taarifa hizo zilizua sintofahamu kubwa katika sehemu mbalimbali, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ndani na nje ya Tanzania, jambo ambalo limemuibua msemaji mkuu wa jeshi la magereza na kutoa kauli. David McAllister ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje ya bunge la Ulaya ndiye aliyeibua taarifa hizo kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa X Twitter, ambapo alichapisha ujumbe unaosomeka kama ifuatavyo: Nina wasiwasi mkubwa kuhusu ripoti za kutisha za jaribio la kumtilia sumu kiongozi wa upinzani wa Tanzania Tundu Antipas Lissu akiwa kizuizini. Hivyo ndivyo David McAllister alivyosema usiku wa tarehe 2 mwezi Julai 2025, ambapo baada ya hapo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakaibuka na kutoa taarifa kwa umma wakisema, na wanukuu hapa: Taarifa kwa umma. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinapenda kuujulisha umma kuwa kimepokea kwa mshtuko mkubwa taarifa zinazodai kuwa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa Chadema Taifa, kuna mipango ya kuwekewa sumu akiwa kizuizini. Taarifa hizi zimetolewa usiku huu wa leo tarehe 2 Julai 2025 kutoka kwa vyanzo mbalimbali vya kuaminika. Miongoni mwa waliotoa kauli kuhusu suala hili ni Mheshimiwa David McAllister, mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje ya bunge la Ulaya, yani European Parliament, ambaye kupitia ukurasa wake wa X zamani Twitter ameandika: Nina wasiwasi mkubwa kuhusu ripoti za kutisha za jaribio la kumtilia sumu kiongozi wa upinzani wa Tanzania Tundu Antipas Lissu akiwa kizuizini. Chadema inachukulia taarifa hizi kwa uzito wa hali ya juu. Hili si jambo la kupuuzia, hasa tukikumbuka kuwa si mara ya kwanza kwa viongozi wa Chadema kulengwa na vitisho, mashambulizi au uonevu wa aina mbalimbali, huku taarifa nyingi tulizowasilisha kwa mamlaka husika zikipuuzwa au kutochukuliwa hatua yoyote. Tunazitaka mamlaka husika vikiwemo vyombo vya ulinzi na usalama, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka na mahakama kuchukua hatua za haraka, huru na za kina kuchunguza madai haya mazito. Tunaitaka serikali kutoa kauli ya wazi na kuwajibika kuhakikisha usalama wa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akiwa kizuizini. Tunatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa, mashirika ya haki za binadamu, mabalozi na wahusika wengine wote wa kimataifa kufuatilia kwa ukaribu suala hili na kushinikiza uwajibikaji, ulinzi wa haki za binadamu na kuheshimiwa kwa misingi ya demokrasia nchini Tanzania. Taarifa hiyo ilitolewa siku ya Jumatano tarehe 2 mwezi Julai 2025 na Brenda Rupia, mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi. Baada ya hayo yote kuwa yametokea, sasa chanzo chetu cha habari ambacho ni Millard Ayo kimemtafuta msemaji wa jeshi la magereza, ambapo msemaji huyo amesema, namnukuu hapa: Ndugu yangu Millard Ayo, unajua watu wanarusha taarifa nyingi kwenye mitandao na wengine mtu anaamua kufanya tu ili kuifanya jamii iweze kuhamaki, na mimi nimeiona usiku, bahati mbaya niko likizo, lakini mimi ninaomba nifuatilie, lakini kitu kama hicho hakiwezi kufanyika kwenye taasisi yetu hata kidogo. Taasisi yetu sio ya kuharibu maisha ya watu, taasisi yetu ni tunalinda na kuwatunza hawa ndugu ambao wako pale ndani. Sasa kwa sababu tu ni masuala ya kiupinzani, nadhani ndio maana kumekuwa na hizo taharuki, lakini mimi naomba nifuatilie kwa sababu kwa sasa siko ofisini. Kuhusu usalama wa wafungwa akiwemo Tundu Antipas Lissu gerezani, msemaji huyo amesema kwamba sidhani kama kwenye historia ya Tanzania kuna kitu kama hicho kimewahi kutokea kwamba mfungwa aliyeko chini ya taasisi ya magereza kupewa sumu.
Kwa sababu tunasoma historia, hakuna kitu kama hicho kwamba kimewahi kutokea. Na sisi tuko pale kwa ajili ya kuwalinda na kuwatunza, sio kwa ajili ya kuwatesa, kuwaumiza na kuwaondosha katika dunia. Kwa hiyo mtu anapoamua kulisema jambo lake, huwa analisema yeye jinsi anavyojisikia, lakini jeshi la magereza sisi huwa tupo makini kwa kuwalinda watu wote ambao wako gerezani. Hayo ni maneno ambayo aliyazungumza ama ameyazungumza msemaji wa jeshi la magereza nchini alipotafutwa na chanzo chetu cha habari ili kusudi kuulizwa kuhusiana na taarifa zinazoenea katika sehemu mbalimbali, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii zinazodai ya kwamba Tundu Antipas Lissu anawindwa kupewa sumu. Kwa upande wake, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekanusha vikali madai ya kuwepo kwa njama ya kumtilia sumu kiongozi wa chama cha upinzani Chadema Tundu Antipas Lissu ambaye kwa sasa yuko rumande akisubiri uamuzi wa mashauri yake mahakamani. Kwa mujibu wa taarifa rasmi iliyotolewa na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa Julai 3 mwaka huu wa 2025, serikali imezitaja taarifa zinazosambazwa juu ya madai hayo kuwa ni za uzushi na zisizo na msingi wowote na zenye lengo ovu la kuchafua sifa ya Tanzania kitaifa na kimataifa. Serikali inawaomba wananchi kupuuza taarifa hizo kwa kuwa hazina ukweli wowote. Tundu Antipas Lissu anayetajwa na wanasiasa hao wa nje ya nchi pamoja na Tundu Antipas Lissu anayetajwa na wanasiasa hao wa nje ya nchi pamoja na taarifa kwa umma ya chama chake cha siasa anakabiliwa na mashtaka mahakamani kwa mujibu wa sheria na anashikiliwa gerezani mpaka hapo shauri lake litakapohitimishwa na mahakama, ameeleza Msigwa. Taarifa hiyo imeongeza kuwa serikali haijawahi kuwa na mpango wa kumdhuru mtu yeyote aliyeko kizuizini na kwamba taarifa hizo ni sehemu ya kampeni ovu ya kuchafua sifa ya Tanzania kimataifa. Lakini kabla ya taarifa hiyo ya serikali, chama cha Chadema kilikuwa kimetoa taarifa rasmi tarehe 2 mwezi Julai mwaka huu wa 2025 kikieleza wasiwasi wake kuhusu usalama wa mwenyekiti wake Tundu Antipas Lissu. Kupitia kwa mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi Brenda Rupia, Chadema ilisema: Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinapenda kuujulisha umma kuwa kimepokea kwa mshtuko mkubwa taarifa zinazodai kuwa Mheshimiwa Tundu Lissu, mwenyekiti wa Chadema Taifa, kuna mipango ya kuwekewa sumu akiwa kizuizini. Taarifa hiyo ya Chadema pia ilinukuu kauli ya David McAllister, mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje ya bunge la Ulaya, European Parliament, aliyeeleza wasiwasi wake kuhusu usalama wa Tundu Lissu kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, zamani Twitter. Nina wasiwasi mkubwa kuhusu ripoti za kutisha za jaribio la kumtilia sumu kiongozi wa upinzani wa Tanzania Tundu Lissu akiwa kizuizini. Kwa mujibu wa Chadema, wanataka uchunguzi huru ufanyike na pia serikali iwajibike kuhakikisha usalama wa Lissu akiwa rumande, huku wakitoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kufuatilia kwa karibu suala hilo. Hii ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo muda huu katika meza yetu ya habari, nasi tunaisogeza kwako ili kusudi uweze kupata kujua na kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea kwa sasa katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuhusiana na habari hii ama kufuatia habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii hapa ni Habari Kiganjani, endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.